Elewa vizuri eh? Baada ya uchaguzi kuna maisha. Na wewe kama mtu wa Bwana hakikisha kwamba siku ya kwenda kupiga kura, nenda upige kura, usiache. Kapige kura, geuka, kisha kumaliza, rudi nyumbani ukae. Ni jambo zuri na la heshima. Hata wakati umeshamaliza piga kura yako pale, narudi unamwambia Bwana, E Mungu, tunaomba baraka yako, kwa sababu kipenga kile cha mwisho ndio tutaiona amani ya nchi. Si mnanielewa? Mara zote kile kipenga cha mwisho wanatangaza fulani ndiye mshindi, ndipo tunasema hakika Mungu tunakushukuru, umetupa kushinda na sasa tunaendelea na maisha. Lakini wakati tunapoendelea, wanaendelea kufanya kampeni na sisi tunaendelea kuweka magoti chini. Bwana, tunaomba utupe kiongozi aliye sahihi, tupe wabunge walio sahihi, tupe madiwani walio sahihi. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ya sisi. Sisi hatuna nafasi nyingine. Hatuna nafasi ya kusema uende ukampigie fulani. Hata kama una chama ni cha kwako. Tuko pamoja jamani? Kama una chama ni cha kwako. Sisi tunataka Mungu atuelekeze tunaenda kumchagua nani, kiongozi aliye sahihi katika taifa hili. Na kwa kuwa una roho wa Mungu, ninaamini hutakosea. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.